Ibraah is back. Yes, Ibraah amerudi tena baada ya miezi 4 kupita bila kuwapatia mashabiki zake muziki au kazi mpya. Ameamua arudi tena, na this time around hajaamua arudi peke yake, ameamua arudi na bosi wake. Yes, kulikuwa na maneno mengi kwamba Ibraah ametoka Konde Gang mara baada ya kufuta kwenye ile biography yake ya Instagram ile inayomtambulisha kwamba yeye ni msanii wa Konde Gang. Na mara akaandika sipendi manyanyaso, dharau. So watu wakaanza kujiuliza, damn bro, what's going on? Are you out of Konde Gang? What's going on? Like for real, for real, Ibraah, tell us what's going on. Yo guys, the man is back and he's back with his new banger. Like damn, ngoma inaitwa Dharau. Yes, nataka tuichambue kidogo. Haijatoka video yake bado, lakini imetoka lyrics video, which is very normal in this period. Watu wanaachia ma video wanaita lyrics video. Yes, ni video moja kali sana. Ame Gigy Money ndani by the way na Nelly Kamwelu wako ndani ya hiyo lyrics video. So karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry. Hii ni E Trending ya Rick Media. Nataka tuichambue kidogo hii ngoma. Yes, baada ya kuisikiliza, umemsikiliza Harmonize kwenye mistari yake and then umemsikiliza Ibraah kwenye mistari yake. What's your take? Nini umekipenda? Nini ambacho hujakipenda kwenye hii ngoma? Lakini mimi nataka tuangalie kwa uchache tu imekuwaje kuwaje, miezi 4 kuja na ngoma Dharau. It worth it or it don't worth it? Let's see. Karibu sana bana, nimekwambia this is E Trending Rick Media. We doing our things in this way like nobody's business. So we here, let's make it funny. Yeah, let's do it in fun way so we can enjoy. You feel me? I know you feel me. So let's do this. Yo, Ibraah bana, ngoma yake inaanza kabisa hii lyrics video. Kwanza hii lyrics video imeshutiwa usiku tu. Okay? Imeshutiwa usiku tu. Naona namba zinazidi kuongezeka muda baada ya muda, and then naona kwenye video inaonekana kama Gigy Money na Harmonize ni wapenzi. It's like Harmonize ndo anayeteseka kwenye hili penzi. Na hii video wameportray kwamba wanawake ndo wana matatizo kwenye haya mahusiano. Imeonekana scene ya kwanza ni Harmonize na Gigy Money wako kwenye gari, and Harmonize kama ana mawazo sana, Gigy anaongea sana, lakini anavyoongea Harmonize ni kama kichwa kinamuuma, like what? Yo girl, chillax. I don't want that. Harmonize ana mawazo mengi. Gigy anaongea huku ameshika pombe, huku ameshika sigara, anavuta huku anakunywa. So ni ina portray wimbo wenyewe kwamba Harmonize labda ndo anasema sipendi dharau. And good thing ni kwamba kwenye hii ngoma ameanza Harmonize ya, na amepita vizuri sana sana. And if you don't know, producer wa hii ngoma ni Chibi. Chibi ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya kazi na Nay wa Mitego na yuko studio kwa Nay wa Mitego pale Free Nation, if I'm not mistaken, kama bado yuko pale. Kama ameondoka nafikiri ni currently, lakini mara ya mwisho nakumbuka alikuwa kwa Nay wa Mitego, lakini pia amekuwa akifanya kazi nyingi sana na Mabantu. So ni producer ambaye amehusika kwenye hii ngoma ya Ibraah inaitwa Dharau, lakini pia kwenye hii scene ya Harmonize ambayo anaonekana okay, anaonekana nani? Anaonekana Gigy Money pia anaongea too much, too much talkative. Harmonize kuna scene anaonekana anaenda kuzichoma zawadi ambazo alikuwa anataka kumpa mpenzi wake, lakini sasa anampanda kichwani, you understand? Na hii video itakuwa imeshutiwa Dar es Salaam. Nimeona moja kati ya hospitali kubwa hapa. Though wameiwekea bra, lakini I can recognize it because I know it. So itakuwa imeshutiwa maeneo, yeah, of course, maeneo ya kule Selander Bridge. Nimeona hata lile daraja lile. Yeah, it's cool to realize some things. So yeah, nimeona hii scene ya Harmonize ana portray kama yeye ndo mnyonge kwenye hili uhusiano. Wako kwenye range fulani matata sana maeneo ya posta haya. Inaonekana scene inabadilika kwa maana ya dakika ya kwanza sekunde ya 40, Tunahama kwenye scene ya Harmonize na Gigy Money, tunahamia kwenye scene ya Ibraah na Nelly Kamwelu. By the way, Ibraah ameportray kama boyfriend wa Nelly na yeye pia ni mnyonge kwenye uhusiano lake. And I like this scene, the way Ibraah anaonekana amefurahi, anakula chakula, yuko na Nelly. They were happy until simu ya Ibraah ilipoanza kuita. Nelly ni kama alimind kwamba ni nani anakupigia simu muda huu? Unapata dina na mimi alafu unapigiwa simu how? Unaona wakati Ibraah anakuwa mnyonge, lakini I love the way he was happy. Yani sura yake nimependa the way ame portray kuwa anajisikia vizuri kuwa karibu na mpenzi wake. So wakati wanacheka na nini, wana have dinner and then simu yake ikaita, simu ya Ibraah. Anavyoangalia ni nani, akaiacha. Nelly ni kama ana mind, asikiki anachokizungumza, lakini ni amemind, nani anakupigia muda huu? Yani una have dinner na mimi, watu wengine wanakupigia, you understand that thing. So wakati anaendelea kufokafoka, anajidai amepanic, simu yake pia inaita. You see this? Ibraah ndo mnyonge kwenye hili uhusiano. So Nelly anapokea simu, anaenda kuongea pembeni kabisa. That's definitely cheating. You understand? So ina portray jina la ngoma Dharau, kwamba sipendi dharau. Yani after all, bado unanionyesha dharau. I don't like that. You understand? So it's a good song. I can tell. It's a good song. Trust me. Wakati Ibraah amemind, Nelly anarudi, anamwambia ni nani yule? Anamwambia yo. Hayasikiki maneno, lakini you can feel the vibe through her face and through his face. Like you are nothing to tell me anything, what I can do and what I can't do. So stop right there and don't make me tell you again. Usiniambie hivyo vitu. Alafu bad enough aliondoka akamwachia na hiyo dina yenyewe. So Ibraah akabaki mwenyewe. Inakuja maana ya ngoma kwamba nimechoka masimango, nimechoka manyanyaso, sipendi dharau. So ni lyrics video kamoja fulani hivi kamepoa, lakini pia ni ngoma nzuri sana ya Ibraah na Harmonize. And by the way, imekuwa ni njema sana kwa sababu it's been a while since Ibraah achie video, I mean achie ngoma yake tu kwa ujumla, inaitwa Shem. Shem ni ngoma fulani hivi, piano fulani hivi, yuko na DJ Tariko. So inaitwa Shem official video, ilitoka miezi 4 iliyopita. So baada ya miezi 4 leo Ibraah amekuja kwa bless mashabiki zake na video nyingine. Gigy Money ndani, Harmonize ndani, Nelly Kamwelu ndani. And this video ina watu wanne tu, imeonyesha watu wanne. So ni baraka sana. Nataka uniambie umependa nini kwenye hii ngoma. Mimi nimependa everything wanavyo portray, lakini pia nimependa audio. By the way, mixing and mastering amefanya Mixing Killer, Yankize Molento tunamuita huyu, ndo amefanya hii. So amekuwa na kawaida ya kufanya kazi na wakina Harmonize, so it's sio kitu kigeni. Nataka uniambie ni kitu gani umekipenda kwenye hii ngoma. Sina mashaka na Harmonize, okay, sina mashaka na Ibraah, lakini Harmonize pia amekuwa akinithibitishia day after day kwamba ni mtu fulani ambaye ana improve career yake, ana improve uwezo wake wa kuimba kila siku. So nataka uniambie umependa nini kwenye hii ngoma. Nimependa Harmonize alivyopita, nimependa malalamiko ya Ibraah, na kama unavyojua Ibraah naye ni moja kati ya making ambao wanalalamika sana kwenye miziki yao. Yaani akikupa ngoma ya kulalamika, you can feel the vibe kama ndo wewe umetendwa. So hii alisuit kabisa, lakini pia Harmonize ni mzuri sana kwenye kulalamika, so ilikuwa njema sana. Nataka uniachie comment yako darling. So drop your comment. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.